Is a surveyor who uses RTK precision digital machine superior than a surveyor who uses a tape measure? No at all. Sasa kuna mfuasi wangu ambaye amekuja inbox na hakutaka details zake zirevealiwe, ndio maana nimecopy paste message yake nikaeka hapa. Alikuwa nauliza yule surveyor kwa ground anakujanga kutumia the digital precision machine ambayo ni the RTK, yeye ni superior kushinda mwenye anakujanga na tape measure? Hapana. Sasa wafuasi wangu, lazima tuelewe hivi, back the days our grandfathers walikuwa wanatumia tape measure kwa sababu mashamba zilikuwa kubwa kubwa, na sasa ujue vyenye tu wakati inaendelea, shamba zimeendelea kusubdividiwa kidogo kidogo, watu wanaongezeka, lakini shamba haziongezeki. That is why unakuta kama Kiambu kukiwa na regulation that as per now huwezi subdivide shamba utoe tu shamba tuko less than 50 by 100, hazitakubalika approvals kwa sababu kila mtu amegawanisha shamba zikakuwa ndogo ndogo. That is why unakuta the technology inakuja ina adapt, inakuwa inatumia computer, inatumia satellite, na sasa hii machine ambayo unaona iko digital inaweza kupima in 4 decimal points, na tape measure haingeweza kufanya kitu kama hiyo. Wakati wa grandfathers walikuwa wanatumia tape measure, shamba hazikuwa zimejengwa, shamba zote zilikuwa open, so ilikuwa tu kuvuta kamba, wanakuja wakiweka tape measure. Lakini at this time huwezi pata mahali kama Dagoretti ama tunaongea Githurai, huwezi pata mahali shamba iko open. So that is why sasa lazima tutumie technology. Ndio maana unakuta hizi digital equipment zikitumika, kwa sababu hapo kwenye kumejengwa tape measure haiwezi fanya kazi, kwa sababu utavutia wapi na kumejengwa? That is why unaona ukiwa na this digital machine, ukiekelea tu kona moja ya shamba, hata kama huku kwingine kumejengwa, alafu uzunguke ukuje hii kona ingine, itakwambia distance ni gani. You get me? So ujue si ati surveyor mwenye anatumia tape measure ni inferior, lakini tu ni vyenye shamba zimekatwa zikakuwa kidogo na zinakuwa zinana demand inakuwa kubwa. Again, kuna shamba ambayo ni inapimwa like especially Kajiado, we are talking about 20 acres. 20 acres surveyor akipima, tunajuanga tape measure ni 100 feet. Surveyor hata wataweza kuvuta hiyo tape measure mara 20 na bado wakue bado ile kipimo wamefikisha? Haitawezekana. That is why unakuta this digital machine ikiekelewa tu kona moja ya shamba iende huko chini, hata itaweza kuwa line, inatumia infrared. So hata kama ametembea kilomita 10, atakuwa anajua hiyo shamba, line ya hiyo shamba imefika hapa, hapa ndipo mpaka imefika. That's why utaona itakuwa tu rahisi sana kulocate. So tujue ni venye tu technology imesonga. Na another thing, challenge yenye ya surveyor ambaye anakuja na tape measure uanga ni, unataka kuniambia huyu surveyor amefanya kazi miaka 20 na hajawahi pata pesa ya kuupgrade instrument zake, hataki kutumia technology? And that is why unakutanga mostly watu wenye wanatumia tape measure hao ni quacks. Wale quack hataki kuinvest, haja invest na masomo, hajui importance ya survey, hajui importance ya kukuwa registered, hajui hiyo maneno yote. So yeye akiwa tu na katape measure ka 400 ako tayari kupima shamba yako ya 35 million, anataka kukupimia, kwa sababu tukiangalia, let's tukue fair, tuangalie kwa ground. Madhe mwenye anauzanga fruits anauzianga chini ama kuna kakitu wale madhe wanauzanga fruits wanakujanga, wanafunua, wanaweka fruits. Si unaona hiyo inamaanisha kazi yake ameinvest akapata amepata tool ya kufanya kazi. Let me give scenario number two. Mtu wa bodaboda, hizi bike, siongei about motorbike, nasema boda boda, ile baiskeli yenye inabebanga watu na distance 20 bob ama 30 bob. Huanga ameinvest, ameweka kiti tofauti, ile bike yake iko ni kubwa, akona ameequip kazi yake. Sasa ndio maana nauliza surveyor, wewe ukifika kwa ground, yes, uko legit, uko na kila kitu na unataka kupimia client na tape measure, are we still na tuko 2024 and our grandfathers 1994 ama 1984 bado walikuwa wanatumia tape measure? Si unaona huyu mtu amefanya kazi 30 years na hajaitaka kuupgrade tools zake? So those are the dynamics that client.
My name's Njogu. TikTok ni Civic Education. My number is always in the bio. Unaweza uliza swali na I'll be able to answer you. Thank.